A very good evening to you, my dear viewer, and welcome to yet another episode of Mlo Wetu. And as we always say, Mlo Wetu ni kipindi ambacho tunakuonyesha jinsi ya kutayarisha or preparing a simple food in a very simple way. And today, niko leo tumeweza kutembelea hoteli ya Merica Hotel. And Merica Hotel is at the heart of Nakuru City. Oh, bado hatujakuwa city, but side bado tunajisikia tuko pale hivyo, so bado tunajiita tuko, it's in the heart of Nakuru City along Kenyatta Avenue. And Merica is an oasis of comfort and luxury here in Nakuru County. And today in our kitchen, as we can see, we will be making or tutakuwa tukitayarisha pilau, which is a Swahili dish. Na kama kawaida, si yuko peke yangu, leo niko na Chef Fred mwenye atakuwa akijiintroduce pale hivyo. Na mimi kwa majina yangu kama kawaida ni Perpetual Nyambura. Karibu sana, ungana nami tunapoanza kutayarisha mlo wetu. Chef, karibu sana.
Asante sana.
Ya, unaweza jiintroduce na bado utuambie tutakuwa tukitayarisha nini leo.
Kwa majina kamili ni Frederick Chamwada, lakini popularly known as Chef Federico.
Aha.
Hapa Nakuru ananijua kama Chef Federico.
Frederico, Jeff.
Chef Federico.
Oh, Chef Federico, hivyo ndivyo anajulikana hapa.
Yes. Yes, hapa Nakuru.
Ni hapa ndani ama hapa kwenye hii kitchen yetu ya leo.
Yes. Penye tuko hapa hii area yote.
Okay, so utakuwa ukitueleza vile tutaanza, na leo naona na pia Waswahili wanasema pilau ni viungo. Na kama uko hapo nyumbani, saa hii najua ni dakika ya kutayarisha supper. You know, it's 7:30 in the PM. And kama uko hapo nyumbani unapanga kutayarisha, ama leo unaweza hadi geuza useme leo nitapika pilau, unaweza fuatilia tunapoanza. Yes, chef now.
Asante. Karibuni sana.
Yes.
Leo tunapika pilau na tunataka kutumia ile njia rahisi iwezekanavyo.
Yes.
Very simple.
Yeah, very simple.
Hata ukiwa nyumbani unaweza jaribu.
Yeah.
So kawaida tukitaka kupika pilau lazima tuwe na mchele. So tuko na mchele wetu hapa hivi.
Mchele ndio hiyo. Na mchele tunafaa kuwa na yenye ni konde ama unaweza tu tumia mchele ene.
Mchele ni wowote ule, so inalingana jinsi ambavyo unapima mchele wenyewe na maji yake.
Oh, hadi kipimo ya maji. Oh, so ni kipimo ya maji.
Hiyo ndio itadetermine.
So mtazamaji ukiwa hapo nyumbani usiseme mchele yangu hii ni ile mbaya, kuna ile inashikana shikana. So kunalingana na kipimo yako ya maji na vile unavyopika.
Kweli. Hakuna mchele mbaya.
Haya, so naona hapa tuko na tomato.
Hii ni tomato, nimesha blend.
Oh, imeblendiwa.
Nimeblend tomatoes.
And is it a must we
Kama kuna huko nyumbani kuna wengi labda hatuna blender, so tunaweza ikata zile ndogo ndogo kabisa.
yeah, tuna hizo blender ya nyanya ndogo unakatakata.
Una chop chop kabisa iwe ndogo.
Okay.
Haya, hapa pia niko na stock na pia pilau
Hapa. Hii nayo tunaitumia wapi?
hii. Sasa baada ya kupika mchele, hii stock tutaitumia kabla ya kuweka maji yetu ile ya kuweka kwa pilau, kwa mchele sorry, ndio tunaweka stock kwanza ndio ipate hiyo flavor ya nyama.
Oh, alafu hii naona ni kama ni yenye bado tulitumia kuchemsha nyama zetu.
Kweli kweli.
So ufai kuimwaga hiyo Okay.
Haufai kumwaga. Ukishatoa nyama, stock yako unaiweka kando kwa sababu utahitaji bado.
So na naona hadi watu wengi pale nyumbani, tukiwa pale nyumbani tunapotayarisha pilau huwa tunachemsha nyama zetu.
Kweli.
Chef atakuwa akituambia kwa nini tunafaa kuchemsha.
Hii nyama nafaa tuchemshe mapema kwa sababu kuna type mingi sana ya nyama.
Yeah.
Sasa kama hii yangu nilitumia ambayo inaitwa loin.
Anyway, mtazamaji usishangae, mimi bado hata mimi najifunza, ni kama bado hata mimi niko classes najifunza.
L-O-I-N. L-O-I-A. Kama lion lakini nasoma loin.
Loin. Sasa hiyo ni
Ndio nimetumia katika zile parts za nyama. Ng'ombe iko na mguu yake na hiyo mguu yake ya nyuma iko na parts mingi.
Okay.
Sasa hii loin ndio the second most inaitwaje? Ile tender.
Tender meat.
After beef fillet ndio tunapata hii.
Beef. So tukienda pale kwenye butchery tunafaa kuitisha nyama ipi?
Loin.
Loin.
Ukisema beef loin unapatiwa.
Okay, beef loin.
Yes.
Hiyo ndo nyama inafaa kupika pilau because it's tender, si ndio?
Yeah, ni tender.
Okay. So ulitumia, naona bado tuko na vitunguu hapa, so
Ndani. Sasa nikichemsha niliweka chumvi ndani ya hiyo maji, vitunguu kidogo na hoho. Sasa nikachemsha nazo kwa pamoja ndio hii pia ikuwe na flavor. Hii stock isikue itoke na flavor.
Oh, ndo sasa ile stock yenye tutatumia bado. Oh, kwa hivyo ile maji tulitumia kuchemsha. So tunaweka kitunguu, tunaweka hoho hizo, najua kila mtu pale nyumbani ako nazo.
Yeah, anajua. Chumvi. Yes.
Chumvi, ndio sasa ile stock yetu ikuwe na Flavor.
Ikuwe na flavor.
Okay.
Sasa hizo zote, alafu hapa tuko na garlic na ginger.
Na ginger yetu ishasiagwa.
Tushasiaga garlic na ginger, so ni garlic na ginger paste ndio tutatumia.
Okay.
Bila pilau, bila hii haiwezi.
Si pilau, si pilau tena.
So lazima hii itakuwa
Na ndio maana mtazamaji nikasema pilau ni viungo.
viungo.
Pilau ni viungo.
Sasa tumeanza na viungo.
So chef, before tuendelee, ningependa kuulizia hii tunaona imesiagwa, na kuwa pale nyumbani kama huwezi kusiaga unafaa kutumia njia gani nyingine?
Njia gani?
Okay.
Na pia bado labda kuna ule ambaye ana hiyo ya kugonga gonga, atafanya hivi, atachukua garlic na ginger pia bado achop ndogo ndogo kabisa.
Yeah. Oh, hadi kuchop.
Very fine.
Okay.
Kuna unajua chop ukikatakata kabisa inakuwa kama matope sasa. So inakuwa kama hii, si lazima blender na si lazima hiyo ingine.
Okay.
Unaweza tumia tu kisu.
Hadi ya kugonga gonga si lazima, hadi unaweza tumia hadi na ile grater.
Si lazima kisu.
Grater hadi.
Hata grater unaweza grate nayo, alafu kisha baadaye ufine na kisu.
Okay. Haya basi, napata kuna nini nyingine hapa, we have this one.
Haya, tuko na nyingine hapa. Hii naye ni pilau masala.
Inaitwaje? Oh yeah, Pilau masala hiyo lazima nayo ikue bado.
Hii naye ni pilau masala. Hapo awali pilau ilikuwa ngumu kupika kabla hizi vitu. Hapa ndani kwa hii pilau masala wameweka cardamom, kuna cinnamon, kuna garlic ndani kidogo na bado kwa hii kulingana na ile imetengenezwa saa hizi.
Bado kuna garlic hapa. Okay.
Kitambo ungeona hizi spices zikiwa mingi sana in form of miti nini nini, lakini wamerahisisha kazi wakaweka mahali pamoja.
Aya, Yes. Yeah.
Sasa ndio ikaitwa pilau masala.
Oh, pilau masala sasa ndio hii.
Masala ndio hii sasa.
Na tumesema iko na cinnamon, hizo na understand zinaongeza ile flavor bado.
Flavor bado ndani yake.
Bado hadi tumepata hizi ni za flavor.
Flavor. Haya.
Na bado tuko na ingine hapa.
Tuko na ingine hapa. Hii ni tomato paste.
Tomato paste, yeah.
Sasa hii kazi yake kwa hiyo pilau inaleta ile color, ile brownness.
Oh, ile brown.
Ile brownness kwa pilau ndio hii inaleta sasa.
Sisi ndio ikuwe na ile hiyo color ya brown. Kitunguu lazima itana brown. Yeah, brown. So si lazima bado ukuwe na hii tomato paste.
Ikue brown.
It's not a must.
Si lazima. Bora hii iko ni sawa.
Okay. Ukiwa na?
Ukiwa na hii ni sawa.
Okay. Tena la, hizi ni za tuko na mafuta, Tuko na vitunguu na nyanya.
Haya, mafuta lazima. Alafu tuko na vitunguu hapa na nyanya. So pilau vitunguu. So vitunguu lazima itakuwa mingi.
Vitunguu lazima. Oh, si hata moja. So lazima ukuwe na vitunguu mingi.
Vitunguu itakuwa mingi. So for example, ukipika kama hii yangu ni nusu, ndaka vitunguu tatu zile medium
Ni nusu. So lazima hadi ujue kipimo ya mchele yenye unatumia ndo ujue vitunguu zenye.
ya mchele unapika.
For a half kilo ya mchele tunatumia vitunguu tatu,
Inategemea na wewe, ukipenda sana watu unaweza ongeza nne.
nne zikuwe mingi.
Vitunguu ndo pilau. Hiyo kale inakuja kwa sababu ya vitunguu.
Okay. Yeah. So tutaendelea bado tuki understand pilau bila viungo si pilau.
Vitunguu ikiwa mingi ni sawa kabisa. Si pilau. Kweli kweli.
Na kama mnavyojua ukiwa pale kitchen, kama mnavyoona kucha zangu siwezi zitumia tunapoanza kupika, sio chef?
Pika. Ni hivyo. Sasa tutaanza na vitunguu zetu, ndio zinaingia za kwanza kwa sufuria.
Yeah.
So hizi vitunguu unazikata as big as possible.
Big, zisikue ile small.
Si isikue konde kabisa juu unajua itaungua.
Okay. Oh, itaungua haraka. So lazima ikue kubwa kubwa.
So unakata at least a big, si sana tena, at least a big. Sasa tutaikatakata tu hivi.
Okay.
That side si mbaya.
So,
Alafu hapa
Acha na mimi nijaribu ingine ya pili.
kata
Alafu kama navyoona hadi kwenye kitchen watu kuwa na ile hadi haraka ya mkono.
kubwa. Lazima.
Naweza kusaidia hii maneno.
Unaweza jaribu.
Haya. Wai. Mtazamaji, hii maneno. Okay, naweka hivi.
Sasa mkono yako hauweki hivi, mkono inashikwa hivi ndio ukate haraka.
Oh.
Unaficha mikono, ufanye hivi.
Ndo hadi nisijikate.
Hivi utajikata. Sasa mkono unaficha ndio unakata, alafu kitu una slant pole pole tu.
Oh.
Hivyo tu.
Oh, juu pale nyumbani ukitupata okay, ndivyo tu.
Atajikata. Hivyo hivyo.
Oh, niko sawa.
Hapo iko sawa kabisa.
Lakini ile haraka tena sina.
Usijali. Ni pole pole, ni kwa muda tu utashika.
Okay. Haya.
Haya.
So hadi mimi mtazamaji nikitoka hapa, mimi nakuwa ndo mimi ni chef.
Mara hiyo hiyo. Sawa sawa.
Haya.
Kitunguu yetu iko tayari.
Tayari.
Step number 2, tunaenda sasa kwa pan.
Yes, kwa pan so ndo tuweke alafu ndo tuanze sasa upishi wetu sasa.
Pan yetu. Sasa ndio tuanze upishi sasa.
So tunaanza na mafuta before tuweke hadi kitunguu chetu.
Mafuta kwanza. So ukipika pilau mafuta kuwa generous. Usiweke kidogo.
Oh, usipime.
Kuwa generous kabisa, usiweke kidogo. Kikombe kimoja ile kubwa.
Ile is it what? Yeah. Tuseme tu hiyo kikombe kubwa tu. Like so unaweka.
So wewe kenye itakuwa rahisi kwako, make sure tu mafuta ni generous. Isikuwe kidogo.
Okay, yeah, isikue kidogo la.
Kitunguu isiungue, ikuwe generous kabisa.
So alafu naona why are we starting kwanza kuweka mafuta instead ya kwanza tuweke kitunguu then tuweke mafuta alafu tuzipike pamoja.
Unajua kitunguu tukiweka kwanza, kitunguu itaungua. Unaona? Alafu tena tukiweka kitunguu kwanza, alafu tuweke mafuta, ni kama saizi umekota maragwe ukaweka kwa pan, alafu ukamwaga maji, hizo umesoak.
Oh. Alafu ukaweka maji.
So utasoak vitunguu.
Oh, so lazima kwanza uweke mafuta sasa ndo vitunguu.
Ndio vitunguu sasa. Ndio sasa ufry, vitunguu zikuwe fried.
Okay.
Umeelewa?
Mtazamaji, hope unaendelea bado kutufuatilia kabisa.
Haya. Weka vizuri.
Na lazima ukuwe generous kama vile chef wetu anasema, lazima ukuwe generous, lazima ikuwe na mafuta ya kutosha kabisa.
Pilau ikuwe generous. Ya kutosha.
Haya.
Haya, tushaweka mafuta yetu, tunaipia kama dakika 2 pia hiyo ishike moto kabisa.
Tuna dakika 2 mafuta ikuwe imeshika saa moto, alafu ndo tuweke kitunguu chetu.
Unajua pia mafuta baridi si mzuri. So lazima mafuta pia inaiva.
Oh.
Wewe mara mingi naona vijana wadogo lakini bado wana complain mfupa nini nini, ni kukula cholesterol ikiwa baridi.
Yeah. Mfupa. Oh. Unaona bado kuna ile yenye iko solid. Solid oil na tuko na salad. So ni gani iko
Haya. Pilau tuna prefer salad. Kwa sababu salad hata uweke kwa fridge haikauki.
Salad.
Unajua sasa pilau ikipoa, pilau unaweza ikula pia ikiwa baridi na bado haijashikana.
Yeah.
Unajua ile solid ikipoa inarudi penye ilikuwa.
Oh, yeah, solid ita. Okay, so ukishaeka mafuta unangoja like 2 minutes. Ndio sasa alafu tuweke kitunguu chetu.
Sasa mafuta unaona hii ndio hiyo imetulia, inatoa moshi, sasa iko tayari.
Naweza ona. So iko tayari sasa.
So sasa tunachukua vitunguu zetu pole pole.
Haya.
Unaona, isipotoe sauti jua kitunguu yako ni mbichi.
Mafuta saa iko sawa.
Isipotoe sauti mafuta yako ni mbichi.
Okay.
Lakini ikitoa hiyo imeiva.
Oh, imeiva. So lazima mafuta iive kwanza alafu ndo tuweke kitunguu chetu.
Kitunguu.
Nayo tunaipa dakika ngapi kitunguu yetu?
Kama dakika 5 hivi ikuwe ime brown.
Ikuwe imeiva sasa. Lazima iturn brown. Okay.
Lazima iturn brown. Sasa acha tungoje kidogo. Tuangalie.
Like tuseme 3 to 4 minutes hadi kitunguu yetu ikuwe imeiva.
Leo kitunguu yetu inaendelea 3 to 4 minutes itakuwa sawa. 3 to 4 minutes. Anything unapika, kitunguu lazima ianze kwanza.
Oh, lazima mafuta alafu tena ndo kitunguu sasa ianze.
Kitunguu itoe hiyo flavor. Kuna harufu moja ya kitunguu iko hapo, pia itoke vizuri.
So mtazamaji, kama unavyosikia ama kama vile chef wetu anavyotuelezea, shida mingi ya mifupa inakuja kwa sababu hatungoji mafuta yetu iive ndo tena tuweke kitunguu chetu.
Umekula mafuta mbichi.
Juu pale nyumbani kama mimi kwetu naweka zote pamoja, kitunguu na mafuta, alafu sasa ndo inaiva.
Hiyo ni makosa.
Oh, so tunafaa kutumia mafuta iive kwanza alafu ndo uweke kitunguu.
Iive kwanza, alafu vitunguu ndani.
That is 2 minutes and then 3 to 4 minutes hadi kitunguu yetu iive, na lazima ikuwe imeturn brown.
Iive. Garlic.
So bado tukingoja kitunguu yetu iive.
Ukingoja hiyo, unahakikisha garlic yako na ginger iko sawa. Hii nilikuwa nisha blend garlic na ginger.
So hii ni yenye ilisiagwa sasa, hii garlic and zimemixiwa na ginger pamoja.
Garlic na ginger. So inaitwa garlic and ginger paste.
Okay.
Wale wanaelewa.
Ginger?
Garlic and ginger paste.
Oh, kama vile tuko na tomato paste.
Tomato paste. Sasa ni garlic and ginger paste.
Oh, so unasiaga tu. Lakini bado ulituelezea tunaweza kukatakata into small pieces, unaweza bonda.
Pieces. Unajua uko nyumbani labda una blender, useme siwezi.
Yeah. Sisi wengi wako nayo.
So unachukua tu kisu yako unazikata ndogo ndogo kabisa.
Yeah.
Alafu kitunguu yako kiiva, unaweka hii ndio next.
Sasa hii ndio inakuwa next.
Itakuwa ya pili.
After our kitunguu kukaa pale for like 3 to 4 minutes hadi kuwa iturn ile color ya brown.
4 minutes. Brown.
Okay.
Sasa tuangalie kitunguu kama
Alafu kipimo chenye tutatumia kwa garlic.
sasa hivi ina depend na nini yako, na mchele yako.
Na mchele. Oh, bado tunaangalia kipimo cha mchele ndo bado unaweka hizo viungo venye zinavyofaa.
Mchele. Sasa leo tunatumia nusu, pia lazima hii test isikane.
Okay. Nusu kilo.
Ndeka hii tablespoon 2 full.
Tablespoonful 2 full.
2 ikiwa full.
Hizo ndo tutaweza kutumia pale. Na sasa kama mwenye alibonda bonda, is it one garlic, one ginger ama itakuwa vipi?
Sasa mwenye amebonda bonda kama anatumia the amount of rice tunatumia, so atachukua rice garlic ile tatu.
Yeah, a half kg. Moja.
Ile unajua ukitoa toa hivi inakuanga, so unachukua zikiwa two piece tatu.
Yes, kuko na piece. Only 3 pieces.
Two piece tatu. Alafu sasa hiyo ginger kuna zile refu, kuna zile ndogo ndogo, at least a inch, si kubwa sana. Hiyo ginger iko na ukali kidogo. So tuna avoid, unajua siku hizi tuna avoid ile pilau ya kitambo ni kali, unapewa pilau unalia.
Oh, Yeah, na ni kali. Na bado hata sijaona kuna vitu zingine zinaekangwa, sijui ama ni miti, mimi sijui vile zinaitwa.
So tuna avoid. Yani
Kuna ile ndo inaleta ile harufu.
ya pilau.
Ya pilau. Kuna hizo.
Sasa ndo that's why tuliosema hii pilau masala.
Oh, ndo tunatumia saa hii iko na kila kitu.
Hii imerahisisha kazi kabisa.
Oh. Ah, so hii hakuna kuweka hizo vitu zingine.
Ile tuko nazo hapa lakini ningeleta tuweke hapa hizo.
Na hizo miti zinaitwa aje hizo zenye zinatumia?
Sasa kuna cloves, kuna cloves ile inakaa kama ni black black hivi, kuna black pepper, haya, kuna cinnamon na kuna cardamom, alafu kuna turmeric.
Cloves. Ya turmeric na zote sasa ziko zimewekwa sasa kwa pilau masala.
Kama hizo kwa pilau masala.
So hatutafaa kutumia hizo zingine. So tunaweza enda tuangalie kitunguu chetu.
Tuangalie kitunguu yetu kama iko sawa.
Ama bado iko okay, bado inaendelea.
Iko sawa, si mbaya sana.
Yes.
Na mtazamaji, kama unavyoona, we are in a very busy kitchen, so don't mind whatever is happening behind us.
Yes.
Wewe tufuatilie tu hapa ndo hadi wewe uelewe vile tunavyofaa kupika pilau yetu.
Sawa sawa.
Yes.
So sasa nadhani kitunguu itakuwa sawa.
Kitunguu iko sawa sasa.
Ukiangalia
Ishapata ile color, so tunaweza sasa weka garlic.
garlic na ginger.
Tunaanza kwanza kuweka garlic na ginger.
Na ginger.
Tunaweka 2 spoonful of our garlic and ginger paste.
Full. And ginger.
Bado nayo hiyo tunaipea muda wa dakika ngapi?
So tunaikoroga vizuri. Hii haifai kuchukua muda kwa sababu tayari ishashagwa, ina absorb haraka.
Oh, ukishaweka iko sawa. Okay.
Haichukui muda mwingi. Unaikoroga ukiona imeenda kila mahali, basi. Sasa unakuja next, unachukua tomato paste yako.
Sasa tunaanza sasa. Next, what will we be using? Our tomato paste. Na tulisema tomato paste inaongeza tu bado kwa ile flavor ya flavor na color ile ya brown.
Flavor and color ya pilau.
So mtu instead ya kungoja ile kitunguu yako hadi ikae imeungua, unaweza nunua tomato paste.
Tumia hiyo tomato paste.
Lakini kama huna tomato paste unaweza tumia ya kawaida tu, unakatakata into small pieces, right?
Hii tunaweka vizuri.
Unaweka vizuri, unakatakata tu kidogo alafu unajiwekea hapo. Hiyo bado tuna kipimo ama unaweka tu kulingana na
Sasa hiyo sasa kuna kipimo, utaangalia vile color yako inakuja. Unajua inategemea, kuna wale wanataka brown kabisa.
Haya.
So ndio hiyo unaweka kidogo.
Yeah. Dakika ngapi nayo hiyo?
Hii nayo inataka ive kidogo, maybe 2 minutes hivi.
2 minutes only.
Unaipea kama 2 minutes, inaiva pia hiyo pole pole.
Yeah. Yenye nimeona ni rahisi kuweka hadi au ngoji sana ni hiyo ginger and garlic paste.
Hiyo ina absorb haraka.
Haya. Tunaweka sasa nyama yetu ndo inarudi.
Nyama yetu sasa inarudi ndani.
That's next. Na nyama yetu kwanza uliweza kutumia kitunguu kwanza pale unapoichemsha.
Kuichemsha, kuipea flavor.
Yes, kuipea ile flavor. Alitumia kitunguu na hoho na chumvi.
Sometimes kweli kweli.
Yeah.
Unajua sometimes nyama, unapata kuna nyama kwa sahani, unapata hiyo mchele iko na chumvi, nyama iko empty. So ku avoid hiyo unachemsha na chumvi na vitunguu kuipea flavor.
Oh, na kitunguu, yes. Hiyo ni mpya bado, hata mimi niko hapa kwa hii darasa.
Sasa tunaiweka tu yote.
Hii nayo tulitumia nyama ya kipimo gani?
Kakuota tu.
Kakuota tu. Hiyo imetosha kwa nusu kilo ya mchele yetu.
Kilo. Kama unapenda nyama unaweka hata kilo. Kama unapenda nyama.
Oh, okay. So kama unataka ikuwe na nyama mingi, so it doesn't matter ni nyama inatoshanaje.
Kama ni gani?
Okay.
Kama unapenda nyama unaweka tu ile amount unapenda.
Na tulisema bado kuna hizo types za nyama, kuna yenye unaweza chemsha, kuna hii ingine inaitwa meat fillet, beef fillet.
Beef fillet.
Hiyo nayo hufai kuchemsha.
Hiyo nayo ni rahisi sana, direct.
Hiyo unaipika tu. Yeah, okay.
Hiyo haichukui muda. Haichukui muda kuiva. So saa hizi kama tungekuwa na hiyo fillet, kwa hiyo process sasa hivi tungeiwekea hapa sasa.
Haya. So hiyo ndo tungeweka tu, tunaifry tu direct, yes.
Ikiwa mbichi tunakaranga
Na inakuwa sawa because it's I understand iko tender.
kabisa.
Yeah, so hiyo iko rahisi kabisa. So kwa nyama hizi zingine zenye tunaenda tunanunua kule kwa butchery lazima tuchemshe.
Kabisa. Sababu hizo lazima uchemshe. Lazima uchemshe.
Yeah.
Lazima uchemshe.
Hiyo tunaipea dakika ngapi?
Sasa nyama ilikuwa imeiva.
Nyama juu ilikuwa imeiva, yes.
Nyama iko sawa, ilikuwa imeiva. So tunaenda next step. Next step yetu sasa tunachukua pilau masala yetu.
Tutakuwa tukitumia pilau masala. Okay.
Sasa tunaweka pilau masala yetu. Pia hii bado tunaangalia, tunaitumia generous.
Kipimo. Lazima bado tutumie, tujue ni 1 spoonful kwa mchele nusu sasa.
Sasa tutumie. Sasa hii tuna juu hii ndio the most ingredient. Sasa hizi vijiko ilikuwa kama 4.
Oh, 4, 4.
Unaweka mingi, hizi ndogo ndogo 4.
Oh. Na hii ndio tumesema iko na kila kitu.
Sasa tuna kila kitu. Pilau masala imewekwa kila kitu.
Okay. Unaweka 2 spoonful. Haya.
So tutaweka mchele kwanza. Tutaweka mchele kwanza.
Tunaweka mchele alafu ndio sasa tunaweka maji.
Ndio tunaweka maji, nyanya kidogo alafu maji.
Nyanya na maji sasa.
Maji sasa.
Okay.
Kama ingekuwa imeblendiwa tungeweka saa hii kwa hii process hapa.
Oh.
Lakini sasa juu imeblendiwa itatumika kama maji tu. So tutaweka mchele. The reason as to why tunaweka mchele kwanza, shikia hapa.
Alafu ndo tuweke saa maji.
The reason as to why tunaweka mchele kwanza ndio icoat hiyo brownness. Kwa sometimes tunapika tunaweka maji, mchele unapata mchele ni white na ni pilau, unaona?
Oh, yeah, unaweka maji alafu tena unaweka mchele. Yeah.
So sasa hii ni kuicoat ndio ishike hiyo brownness.
Yes. Oh, okay.
Tunaicoat nayo ndio ishike brownness.
Ndo saa ishike ile brownness ya pilau sasa.
Kabisa. Haya. Sasa unaiweka ndani.
Okay, Sasa naweza weka.
Unaweza mwaga sasa.
Naweka. Oh, Jesus. Oh. Haya, unaweka mchele kwanza. Hii ni mpya. This is new. As I can see, this is very, very new for me.
Ni hivyo. Ni hivyo sasa.
So tukishaeka hapo unaichanganya.
Unaikoroga vizuri. Unaona sasa mchele sasa kila ndio kwa maana unashindwa kufanya hivi.
Na itaweza kushika huku chini. Oh, ndo isiweze kushika.
Unaona mchele tayari ni brown.
Yeah, naiona sasa isha turn brown.
Sasa imeshika hiyo color tayari.
Yeah.
Sasa
So nyanya ndo sasa tunaziweka hapa. Na kwanza hizi zisha Siagwa sasa.
tutaichukua. Imeblendiwa.
Lakini kuna yenye inablendiwa, lakini hiyo ingine ulisema tunakatakata kwa pieces, small pieces.
Haijablendiwa. Ndogo ndogo. Kabisa.
Okay.
Sasa tutaweka.
So hiyo juisha.
Hizo zilikuwa nyanya nne zile kubwa kubwa.
Ni nyanya 4.
Zile kubwa.
Haya. So nakoroga ama nisiharibu.
Ukoroga tu.
Okay.
Koroga.
Hata mimi acheni tu bado nijifunze hii maneno.
Iko sawa.
Haya. Muhimu ya kuweka hiyo maji yenye ilikuwa imechemsha nyama ni gani? Ile tu bado taste.
Hiyo flavor yenye ilikuwa kwa nyama isiende bure, tuitumie hapo katikati.
Oh, okay. So hiyo maji ukishachemsha nyama yako usiwe unaimwaga, jiko na ile taste ina add hapa, na ndio tunaona ndio tunaanza nayo.
Haya, tunaiweka kwanza.
Na inaitwa stock.
Stock si maji.
Ya stock si maji, ni stock. Ukishaweka stock tunangoja dakika ngapi?
Tunaipea hiyo 2 to 3.
2 to 3 minutes, alafu ndo tunaweka sasa.
Unaona imeshika vizuri, alafu sasa tunaweka maji yetu.
Maji yetu, tunaweka maji yetu. Haya, aha.
Tunaweka maji yetu.
So maji tumesema,
Sasa maji naye haijalishi sasa utatumia kiwango gani. Haijalishi utatumia gani temperature.
Oh, temperature, yeah.
Kuna wale wanapenda moto,
Kuna mwenye atakuwa ameweka moto, watu wengi wanatumia moto.
kuna wale wanapenda baridi.
Oh, so sisi hai matter, it doesn't matter ile maji unatumia.
Haijalishi, haijalishi. Maji unatumia hot, hiyo haijalishi.
If it's either warm or cold. Okay.
Sasa hapo next sasa tutachukua maji yetu. Haya, sasa hii maji mchele nusu, so tuna assume ile stock ilichukua 1 cup.
Ile stock ilikuwa 1 cup.
So hizi ni 3. So tumwage ndani.
So hizi ni 3 cups kwa mchele yetu. Na bado tuliweka kwanza stock alafu tukangoja 2 minutes.
2 minutes.
Alafu ndo sasa tukakuja na maji yetu. Baba sema 2 is to 1.
Tukaweka ndani. 2 is to 1.
Yes, 2 is to 1.
So tunaikoroga vizuri. Alafu sasa tunaiacha inachemka.
Tunaipa muda wa dakika ngapi hivi sasa?
So hapa sasa kenye itakuguide ni moto yako.
Ndio pilau yetu sasa ikuwe tayari. Ni moto yako. So kuna kipimo.
Unaipea moto generous mpaka ichemke. Ikishachemka sasa ndio sasa tuna reduce na tunafunika sasa.
Sasa una reduce ile moto juu ya kuungua ya hiyo na understand unaweka moto.
Mostly inaweza chukua about 15 to 10, 10 to 15 minutes.
10 to 15 minutes mtazamaji, na mchele yako itakuwa ready.
Tayari. Haya, so ndo
So mchele yetu tu ikiendelea kuiva, tutakuwa tukitengenezea kachumbari.
kachumbari yetu ya kuserve hiyo.
Oh, so pilau tunaiserve na kachumbari.
Kachumbari ni muhimu sana.
Ndio sasa ndio tutakuwa tukitengeneza. So hiyo masaa yenye unangoja it's 10 to 15 minutes mtazamaji, ndio pilau yetu ikuwe ready. Na hata unapongoja, yes.
Alafu una make sure una keep on changing kwa juu sababu ya kushika chini.
Au kuangalia ndio juu ya kipimo ya moto. Okay. So unazidi ukikoroga tu ndio isishike.
Sasa kila saa pole pole tu.
Ah, okay.
Pole pole. Sasa hapa tutakata, kuna type ya kukata kitunguu, so tutatumia julienne style.
Yeah.
Julienne, inaitwa julienne. Unazikata hivi ni strips tu.
Julienne. Kidogo sasa ile ya ni kidogo ya kachumbari ni ndogo.
Strips. Tudogo. So tutakata julienne.
Okay, So iko in small pieces compared kwa vitunguu zenye tulitumia kupikia chakula chetu, yani pilau yetu sasa.
Acha nikuone. Pieces. Kabisa.
Nakumbuka mtazamaji, hiki ni kipindi cha Mlo Wetu. So why will we be, mbona tunatoa hiyo outer part sasa?
Unajua kachumbari ni kitu inakaa na ni ile ya kutumika kama garnish. Garnish ni kitu, ni anything eatable, presentable na isikue soggy sana. So ikauke, ikue dry.
Oh,
So in order to avoid hii maji tuna peel, sasa mimi napenda kutumia hii kunda kachumbari, hii ngozi yake.
Lazima upeel tomato yako. Oh, ngozi sasa tutatumia yenye iko okay.
Kunda kachumbari. Sasa hii kama uko na chakula kingine, for instance sasa hizi mtaenda kupika beef, utatumia kupika hiyo nyama.
Oh, so hii sasa hatutumii.
So hakuna waste.
Sasa tunatumia the outer part now kutengenezea kachumbari yetu.
Tunatumia hii kachumbari yetu.
Wow.
Sasa pia utaikata small parts, julienne bado.
Ya bado tunasoma Small parts. Okay.
Utaikatakata hivi.
Bado hata mimi naweza. Ah, hii naweza. Hii no naweza. Very small parts.
Jaribu, jaribu sasa.
Haya. Na bado usisahau, lazima ukuwe makini ukuwe ukiangalia pilau yako.
Unaiangalia kila wakati.
Ndio mimi mtazamaji, hata mimi nishakuwa sasa expert kwa hii upishi. Nikitoka hapa nitakuwa chef Perpetual. Small pieces, small pieces. Msijali, sina kasi ya ule chef wetu wa leo.
Iko sawa, umejaribu sana. Iko sawa kabisa.
Nimejaribu sasa. Haya.
Sasa mimi nikumalizia hii nyingine. Utaikatakata small pieces.
Yeah. Na tumetumia nyanya mbili.
Sasa tushatengeneza kitunguu yetu.
Hii nayo ni nini tunaitumia?
Dania.
Oh, ni Coriander.
Coriander.
Ni dhania ndo tunatumia. Bado tunaiweka kwa kachumbari yetu.
Kachumbari yetu.
Okay. Na unakatakata bado into small pieces.
Kabisa.
Wengi wanapenda kuiweka ikiwa ile Yes.
kubwa kubwa. Inategemea na wewe.
Oh.
Hapo sasa ni wewe tu.
Na hii tumesema kachumbari ni juu ya tunaiserve na ile pilau yetu na bado ni ya ile presentation.
Presentation.
Okay.
Tunaiserve nayo na bado ni presentation.
Na inakaa vizuri sana. Na bado sasa kama hapa hatujaweka chumvi.
Tunaweka. Lazima tuweke chumvi. So tuna season kidogo. Inaitwa seasoning, eh?
Tunaweka salt ni kidogo tu.
So una season kidogo tu na chumvi kwa umbali.
Okay, hakuna kipimo. Kunalingana tu bado na ile kachumbari yenye ulitengeneza, ulitumia nyanya ngapi, vitunguu ngapi? Okay.
Sasa at this point sasa kuna wale wanaongeza pilipili.
Oh, pilipili.
Na kachumbari.
Oh, kwa kachumbari, yes. Yeah. Kama unapenda pilipili nini?
So kuna wale wanaongeza, lakini sasa hivi tunajaribu ku avoid nini yetu ikuwe kali.
Oh. Yes.
Tunataka kupika as easy as possible. Sababu tena ya watu wa ulcers nini.
Tusikuwe na ile pilipili. Yeah,
So tutaweka pilipili kwa nini yetu. Na hiyo tena ndimu tuta avoid. Lakini sasa ndimu, kachumbari, nyanya, vitunguu, dania, ndimu na pilipili.
Hadi bado tunaweka hadi ndimu pale kwa kachumbari, Wow. So una mtazamaji unaweza kuelewa kwa nini hatujaweza kuweka pilipili, ni juu kuna wale watu either uko na shida ya ulcers pale, maybe utumii zile vitu kali kali, ndimu tungeweza kutumia kama so kama wewe unapenda pilipili unaweza weka, unaweza ongeza kwa kachumbari yako. Kama unapenda kuweka ndimu pia unaweza tumia ndimu. Okay. Lakini sisi hapa kwetu hatujatumia hizo kwa sababu we value those people wenye hadi wako na yes, kila mtu akule, si ati wewe unapenda, wewe hutaki, wewe upendi ukali.
Tunataka kila mtu akule, si ati wewe upendi.
So hii yetu inakuliwa na kila mtu.
Kila mtu.
Mtazamaji wetu, na kama unavyoona pilau yetu iko tayari. Tumengoja for like 15 minutes till our pilau is ready. Na natumai umekuwa ukifuatilia. Kama ulianza vile tulisema unaweza anzishana na sisi hadi ukipika hadi saa hii pilau yako sasa inafaa kuwa iko sawa sasa, chef wetu, si ndio? Na bado kumbuka tuko hapa Merica Hotel. Na before nisahau, Merica Hotel iko na mandhari murwa kabisa ambako nitakuwa nikikuonyesha pale, nitakuwa nikikuonyesha wako na vitu mingi sana. So nitakuwa nikikuonyesha kadhaa tunapoendelea. So tunangoja sasa presentation yetu ya pilau yetu ya leo sasa. Mlo wetu uko sawa. Na pilau tunaweza kula for lunch time, supper, anytime unaweza kula pilau. Lakini tunapata kama tukikaa na nyanya yetu pale waanze kutuambia vile pilau hapo zamani walikuwa wanaisema pilau ilikuwa kwa sherehe, na bado hadi hawakuwa wanatumia hizi viungo. Ilikuwa ile pilau inawekwa tu karoti and then kwa maharusi ndio utapata wamesema tumepika leo pilau. Lakini leo sasa ndio tumepika ile pilau ya Waswahili. So pilau yetu kama tunavyoona iko tayari na inakaa vizuri sana, yani inavutia. Picha hadi vile tumeona vile presentation tumeweza kuifanya pale, tumeweka ile kachumbari yetu iko sawa kabisa. Nashukuru sana chef wetu kwa leo.
Karibu, karibu sana.
Hii imekuwa ni funzo tushajifunza. Juu hapa hadi bado pale kwenye kitchen tuko bado kwa masomo.
Mafunzo.
Tunasoma, tuko shule.
Learning, masomo haiishi. Najifunza kila siku.
Haishangi hapa kwenye kitchen. So tunaendelea tu.
Jifunza kila siku.
Kama kuna kitu umeona imetumiwa leo na chef yenye hujaitumia, unaweza jaribu kwa pale nyumbani.
Jaribu.
Even if it's not today, unaweza tu follow pale YouTube. Tuko pale YouTube na bado kwa MBCI TV Facebook page unaweza tupata. Kama hutaweza kuona sasa hivi, unaweza tufuatilia pale. Nakumbuka bado hiki ni kipindi cha Mlo Wetu ambao pia bado ni mlo wenu. Sasa nashukuru sana, shukrani mingi sana chef.
Pia mimi nashukuru.
Sasa na haya.
Karibuni sana tena.
Asanti sana, asanti, asanti. So mimi food yangu sitaweza kuikulia hapa, bali nitaenda pale kwenye restaurant ya Merica Hotel. Kama nilivyoambia, tutakuwa tukionyesha mandhari yao ambayo ni murwa kabisa. So nitakuwa nikienda pale kwa restaurant, huko ndo nitakuwa nikijienjoy, yani nikikula ama nikifurahia mlo wangu ambao pia ni mlo wenu.